Jambo rahisi sana.
Sawa sawa, ajali inakuwa jambo rahisi sana. Kamanda Saka Misime David, kuna hili nafikiri ni muhimu sana kulizungumza nalo pia. Hivi karibuni tumeshuhudia taarifa zingine zikithibitishwa na jeshi la polisi lenyewe kwamba kuna watu wanajinyonga wakiwa mahabusu. Imetokea Geita juzi, imeshawahi kutokea Tanga, imewahi kutokea hapa Dar es Salaam pia. Tunaambia mtuhumiwa alikuwepo mahabusu na amejinyonga mahabusu. Ikawa naleta mgagasiko kidogo na ukakasi kuona ni kwa namna gani mazingira ya mahabusu yanakuwa rafiki mpaka inafikia mtuhumiwa anajinyonga mahabusu. Kwa namna gani? Karibu sana.
Nashukuru, ni swali zuri na nafikiri wasikilizaji wa East Africa Radio wangetaka kusikia ile jibu la polisi. Ni kwamba mtu yoyote mwenye nia ya kujinyonga, hata awe ndani ya eneo gani, anaweza akatimiza azima yake, na hasa yule ambaye amepatwa na jambo kubwa. Kwa mfano yule ya Geita uliozungumzia ni yule mwalimu ambaye amemuua mwalimu mwenzake.
Ndio.
Anajua kabisa ushahidi hapa, sina mahali pa kukwepa, hapa mimi ni kitanzi tu. Sasa njia ya rahisi niondoe maisha yangu. Kwa hiyo huyu mtu lazima atafanya hivyo kama atapata fursa. Si jeshi la polisi tuna utaratibu wa kukagua mahabusu wanaolala mle. Sasa yule naye ni mtu mwenye akili, si anakuangalia kuanzia saa 4 usiku umekagua, unakagua katika interval gani? Anakagua baada ya dakika 10. Dakika 2 ni dakika nyingi sana kwa mtu akujinyonga, kwa sababu ukishakata pumzi basi tu. Ukishapanda ukijitundika ni dakika chache tu unakata pumzi. Kwa hiyo naye ni binadamu, kwa hiyo anaweza kajinyonga. Lakini hilo limeshaonekana na sisi tunabadilisha modality ya ukaguzi, lakini serikali nayo imeona kwamba ili waweze kukagua mahabusu kwa wakati, kila wakati, tuwaongezee manpower. Ndio maana serikali imetoa fedha mwaka jana, tumeajiri askari wapya 4130 nafikiri. Lakini Aprili 1 kuna wengine 3000 nao wanakwenda tena kuongeza askari ambao watakaa kwenye shifti ili kukagua watu. Lakini pia serikali imetoa fedha. Mmeona sasa hivi vinajengwa vituo vya kisasa vya kimataifa ambavyo walioleta hizo ramani wamefanya utafiti katika nchi za wenzetu, kwa sababu nchi za wenzetu nao matatizo yao yamewakumba na yapo. Kwa hiyo wakaja na standard ya vituo ambavyo mtu hawezi kujinyonga. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa mfano Kigamboni pale ukipita sasa hivi kuna kituo kizuri sana kinajengwa cha standard ya kimataifa. Ukienda Mtumba pale imejengwa, mikoa mbalimbali zimejengwa vituo ambavyo ni standard ambavyo vitaepusha matukio kama haya. Lakini kikubwa turudi kwenye yale niliyoanza nayo ya msingi, familia, kuelimishana kwamba ukipatwa na tatizo utatuzi wake sio kujinyonga, kwa sababu ukiangalia hata wanaojinyonga kwenye vituo vya polisi na wanaojinyonga huko mitaani, mimi nikuulize sasa na raia niwaulize, au wanaojinyonga huko mitaani, kwa nini nyinyi mazingira muboreshe yasijinyonge? Kwa hiyo kinachotakiwa ni elimu kwamba ukipata tatizo utatuzi wake sio kujinyonga. Utatuzi wake kuna sheria itafuatwa, na sheria ikifuatwa utakuwa salama zaidi na mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuchukua. Kwa hiyo ni swala la elimu, na nitoe tu mfano. Nakumbuka mwalimu wangu alikuwa ananiambia hata upate tatizo kubwa kiasi gani usikubali kutembea miguu juu kichwa chini. Ukishafanya hivyo ndio unaamua hata kujiua. Kwa hiyo nafikiri kwa namna hiyo sisi tumeshaanza kuboresha. Serikali imetoa kwa mfano, wametupa kwenye nyongeza ya bajeti wametupa takribani bilioni 30.5 kwa ajili ya miundombinu ya kujenga vituo ambavyo ni standard, ili basi tukikuweka ndani mle usije ukajinyonga. Lakini kikubwa tunachotaka sisi ni watu kulea watu katika malezi bora, ili tusipate watu kwenye hivi vituo. Na mataifa ambayo tunaenda kujifunza kwao wanatuambia sisi tumeweza kupunguza wahalifu kuja kwenye mahabusu au kufungwa kwa kuambia familia wahakikishe malezi bora, majukumu yao ya kulea au kutoa malezi bora yanatimizwa ipasavyo.
Ndio.
Lakini pia wanamuelimisha mtu ajue thamani ya uhai wake, thamani ya muda wake, kwamba wewe unapokamatwa na polisi au unapofungwa, ukirudi unakuta hata maendeleo yako yamesharudi nyuma. Kwa hiyo mtu akijitambua thamani ya muda wake, Thamani ya maisha yake, thamani yake yeye, naye anaweza kapunguza watu kuja kwenye vituo na matatizo kama yakatokea.
Msemaji, ukiachana na hilo, kuna baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kutokea nyuma, mengine yakihusisha watu ambao tunasema wanaaminika na jamii ama wanafuatiliwa, wengine wanasiasa, na yakazungumzwa sana, yakategemewa kwamba uchunguzi wake utafanyika. Kwa mfano, tukio la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Sitaki tuzungumzie tukio moja moja, lakini nataka nipate take ya polisi kwenye haya matukio. Tunapoona kimya tu, wananchi tubaki na nini? Uchunguzi unaendelea ama kuna kitu ambacho kinafanyika? Kwa sababu yanaendelea kuwa ni kama hoja za hawa ambao wametendewa, kwamba kila siku wakija kwenye mbele ya jamii wanasema, kwa mfano, hili mpaka leo jibu hatuna, hili jibu hatuna. Polisi mnatuambia nini wananchi, tuchukue kipi?